Pumzika hapa leo. Kesho nitakupeleka kwa mwajiri wako Mashauriani. Usiwe na wasiwasi, utampenda. Ubora wa kazi yako ndiyo hoja. Unajua kwamba chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Dina alimwambia Erina baada ya kumfungulia mlango wa gari. Mara tu yule bwana alipohakikisha kwamba wawili hao wamefunguliwa lango, aligeuza gari na kutifua vumbi kana kwamba alikuwa anaogopa jambo fulani. Dina alimwashiria Erina aingie kwenye mlango uliokuwa wazi. Humo ndani kulikuwa afadhali kuliko nje walikokuwa. Pankaboi lililoning'inia darini lilisaidia kupunguza joto la mji huu. Shangazi alimwambia Erina kuwa ingekuwa bora kama angeoga kabla ya kupata chajio. Alimpeleka kwenye chumba kilichokuwa kwenye ghorofa ya kwanza ya nyumba hiyo. Alimwonyesha kabati la kuweka nguo, bafu na vifaa vingine ambavyo alihitaji. Baadaye, shangazi aliondoka ili kumpa Erina nafasi ya faragha ya kufanya aliyokuja kufanya. Erina aliwasha pankaboi lililokuwa katika chumba hicho. Alihisi hewa yenye joto ikitoroka na kupisha hewa baridi iliyompa utulivu wa akili na moyo. Aliingia bafuni na kuoga. Hata hakuelewa maana ya kuoga, kwani mara tu baada ya kutoka kwenye bafu, jasho jingi lilianza kumtiririka mwili mzima. Alitaka kurudi bafuni lakini akaona ingekuwa kazi bure. Alijituliza kwa imani kwamba karibuni mwili wake ungezoea mazingira haya. Alichukua taulo nyeupe iliyokuwa hapo bafuni na kujipangusa. Baadaye aliingia kisandukuni mwake na kuchukua gauni jepesi. Alivaa gauni hilo. Erina alianza kukikagua chumba chake. Macho yake yalitekwa na vilivyokuwemo. Kitanda kikubwa kilichotandikwa shuka nyeupe kama theluji, makabati ya kupendeza, bafu ya kisasa, mapazia ya rangi ya mbingu yenye maua ya kupendeza, kochi dogo la kupumzikia na meza ya kusomea yenye mwanga wa kutosha. Vyote vilishindana kukamilisha urembo wa chumba hiki. Hakuacha kushangaa ilimchukua mwenye nyumba hii miaka mingapi kuijenga. Hakuacha kujishajiisha kujitahidi kwa jino na kucha kupata suluhisho lifaalo kwa tatizo ambalo lilikuwa linamkabili. Aliamini kwamba haya yaliwezekana. Alichohitaji ni kujiamini na kutatua mambo kwa njia ifaayo. Hakika penye nia pana njia. Mvuto kwenye mlango wa chumba cha Erina ndio uliomshusha moyo mawazo hayo. Alipotazama saa kwenye kiwiko cha mkono wake, alitambua kwamba alikuwa amekaa chumbani humo kwa muda wa saa moja. Erina, mwanangu, njoo, chakula ki tayari. Ama umelala? Uchovu wa safari umekulemea? Dina alizisema kauli hizi mfululizo huku akiomba pawe na mtu wa kuziitikia. Erina alimuitika shangazi yake. Aliomba msamaha kwa kukawia chumbani kwa muda. Alimwambia shangazi kwamba angemfuata mara moja.
Erina alipata meza ikiwa imeandaliwa. Vyakula vilikuwa vya aina mbalimbali. Kulikuwa na sima na wali wa nazi, kulikuwa na kuku na samaki, kadhalika. Kulikuwa na mchicha na msamvu. Kukamilisha orodha hii ya vyakula kulikuwa na ndizi, maembe na machungwa kwenye sinia hapo mezani. Erina aliviona vyakula hivi vyote lakini hakumwona mpishi. Pengine shangazi yake ndiye aliyekuwa amepika. Hata hivyo, alijiambia kuwa isingewezekana shangazi awe ametayarisha vyakula vyote hivyo katika kipindi cha saa 1:30 baada ya wao kuwasili katika nyumba hii. Ama amenunua kutoka supermarket. Siku hizi watu walio wazembe katika upishi hununua vyakula kwenye maduka haya. Lakini sijamsikia shangazi au yeyote akitoka nje. Erina alijisemea huku akipakua chakula. Erina na shangazi yake walikula kimya kimya. Shangazi alitamani sana Erina aanzishe mazungumzo yoyote, hata kuhusu safari au kazi ambayo alikuwa anatarajia kufanya, lakini ng'o, Erina hakusema lolote. Walipomaliza kula, Erina aliviondoa vyombo mezani. Aliingia jikoni na kuviosha. Erina alikuwa anaanza kupanda vidato kuelekea chumbani mwake alipoisikia sauti ya shangazi yake tena. Erina, kama nilivyokuambia, kesho tutaondoka. Tunakutana na mwajiri wako saa 4 asubuhi. Baada ya kukufahamisha kwa mwajiri wako, nitaondoka. Sijui kama wifi alikuambia kwamba nilipata uhamisho kutoka mji wa matarajio. Hata hivyo, usiwe na wasiwasi. Kesho nitampigia simu baba yako nimjuze kwamba tulifanya kama tulivyoafikiana. Dina alimfafanulia Erina. Hamna neno, shangazi. Sijui kama siku moja unaweza kunipeleka huko baba anakofanya kazi ya ujenzi. Erina alimsahihi shangazi yake. Shangazi alimshukuru Erina. Alimwambia kwamba aliyoomba yangetimia punde tu atakapoizoea kazi yake. Alimwambia kuwa huenda hata baba yake akaja mwenyewe kumtembelea. Usiku huo, kwa mara ya kwanza tangu jahazi la elimu ya Erina kugonga mamba, Erina aliwasiliana na ndugu zake. Aliwaambia kwamba tayari alikuwa ameondoka nyumbani na kwamba walihitaji kutafuta muda wa kumtembelea mama yao. Usiku huo huo, Erina alimpigia mama yake simu. Alimhakikishia kwamba angefanya kazi kwa bidii ili awe kiumbe wa kutegemewa. Erina alipata usingizi wa pono, jambo ambalo si la kawaida kwa mtu ambaye alikabiliwa na dhiki kama yake. Hakujua vipi, lakini aliyapata macho yake yamesalimu amri mara tu kichwa chake kilipogusa na foronya ya mto wa kitanda chake. Kinyume na siku nyingine, usiku huo hakuwa na ndoto nyingi isipokuwa moja tu. Ndoto hiyo ilimshangaza sana. Alimwona shangazi akiwa na baba yake. Dina alikuwa amemshika mkono wa kushoto, naye baba yake alikuwa amemshika mkono wa kulia. Shangazi alimvuta Erina upande wake huku baba yake akimvuta upande wake. Wawili hao walionekana kama makundi mawili ambayo yalikuwa yanacheza.
Akiwa ameshika mkongojo kwenye mkono wa kulia. Erina aliamshwa na sauti ya mwadhini wa msikiti uliokuwa karibu. Aliamka na kuketi kwenye kochi lililokuwa chumbani humo. Alifanya sala yake ya alfajiri kisha akafanyia mazoezi ya viungo humo humo chumbani. Hakutaka kukimbia kwa vile haya yalikuwa mazingira mageni. Saa 1 asubuhi alienda jikoni kutayarisha kiamsha kinywa. Huko alipata muujiza kama ule wa usiku uliotangulia. Kiamsha kinywa kilikuwa tayari kimeandaliwa. Alitazama hapa na pale asimwone yeyote. Hakumsikia shangazi akipanda juu kulala, pengine kwa vile alilala mapema. Vile vile hakumsikia akiondoka chumbani asubuhi hiyo. Pamoja na kuyaona haya yote kuwa kioja, Erina hakuona faida ya kujishughulisha na mambo yasiyomhusu. Kulala au kukosa kulala hapo kwa shangazi yake hakukuweza kubadilisha lolote katika maisha yake. Ndivyo alivyoamini. Erina alirudi chumbani mwake kumngojea shangazi, pengine aamke au atoke huko ambako alikuwa ameenda. Hakutaka kuanza kula kiamsha kinywa huku wenye nyumba wakiwa hawapo. Pengine hata kilikuwepo mtu mwingine. Hakujua miiko ya nyumba hiyo. Humo chumbani aliendelea kukisoma kile kitabu chake. Kitabu hicho kilimpa tumaini na mafunzo mengi yenye thamani. Moja kati ya mambo aliyojifunza kutokana na kitabu hicho ni kujitolea kuwasaidia watu wengine. Alijifunza kwamba kuwasaidia watu hata kwa kiasi kidogo huwezesha kumjengea anayesaidia mahusiano mema na wale ambao anawasaidia. Isitoshe, huwawezesha wanaosaidiwa kujimudu maishani. Alijiambia kwamba angehakikisha kwamba hata huko ambako alitarajia kwenda, angejitolea kuwasaidia wale ambao angeishi nao. Erina hakujua alikuwa amekaa chumbani mwake kwa muda gani. Hata alikuwa ameanza kuwaza kwamba huenda shangazi yake alikuwa amemtoroka. Hata hivyo, alitupilia wazo hilo mbali. Saa 2:30 Erina alisikia mgurumo kwenye lango kuu. Alipotazama kupitia dirishani, alimwona shangazi akitoka kwenye gari hilo. Aliingia chumbani na kuliacha gari hilo nje ya lango. Gari lenyewe lilishabihiana na lile lililokuwa limewaleta hapo usiku uliotangulia. Erina alihitaji tu kuliona ili kuhakikisha kuwa ndilo hilo au ni jingine kama hilo. Shangazi aliingia nyumbani na kwenda moja kwa moja hadi kwenye chumba ambacho kilikuwa mkabala wa chumba alimolala Erina. Aliufungua mlango polepole. Baada ya muda, Erina alisikia sauti ya shangazi kutoka nje ya chumba chake. "Erina, njoo tule staftahi. Naona muda wetu wa kuondoka umekaribia." Erina alimwitika shangazi yake na kuelekea sebuleni. Hapo walikula kitepeo ambacho kama alivyojisemea Erina moyoni, kiliandaliwa na malaika. Walipomaliza kustaftahi, Erina alivikusanya vyombo vyote na kuviosha. Erina na shangazi Dina hawakuondoka kwenye nyumba hiyo hadi saa 4:30.
Shangazi alimwambia kwamba mwajiri wake alikuwa amebadilisha saa za miadi yao. Walihitajika kufika kule saa 5. Sura ya 8. Asubuhi hiyo, lango la shirika la vijana wetu wapate ajira lilianza kufunguliwa mapema. Mgeni wa kwanza alikuwa Dina. Alifika hapo alfajiri na mapema. Amemleta mvulana mmoja kwa mahojiano. Huyu alikuwa asafirishwe Yemen ambapo ajira ilikuwa imepatikana. Mwenye shirika hili alimshukuru Dina kwa msaada wake wa mara kwa mara. Alimpa ujira wake na kuagana naye akitarajia kumwona baada ya muda mfupi akimleta msichana kutoka kijijini. Dina mwenyewe alikuwa amemwambia mwenye shirika kwamba msichana huyo alikuwa wa aina yake. Alikuwa mtoto wa ndugu yake Matoka Ntoke. Mwenye shirika alikuwa amesema kwamba mtoto huyo angefaa zaidi kwa mteja wake mmoja aliyekuwa na mtoto aliyehitaji utunzaji wa makini zaidi. Kama walivyokuwa wameahidiana, Dina na Erina walifika kwenye shirika hilo saa 5 kamili. Ulikuwa mwendo wa takriban dakika 15, lakini Erina aliona safari hiyo kuwa ndefu kuliko ile ya kutoka Tungamayo hadi Mji wa Matarajio kwa gari moshi. Urefu wenyewe haukutokana tu na taharuki kuhusu yale ambayo yalikuwa yanamngojea Erina, bali pia lugha ya mafumbo ambayo shangazi na yule bwana aliyekuwa akiendesha gari walikuwa wakitumia. Erina alihisi kwamba watu hao walikuwa wanamsema yeye. Hakuelewa mengi kati ya yale waliyosema. Hata hivyo, kuna wakati alimsikia shangazi yake akisema, hatuwezi kugawana nusu bin nusu. Kumbuka hata rubuni ulipata wewe. Mimi sijapokea chochote cha maana kutoka kwa huyu. Yule wa asubuhi nakubaliana na wewe. Angekuwa mtu mwenye mazoea ya kuapa, Erina angeapa ya kwamba huyu aliyekuwa akizungumziwa alikuwa yeye. Sasa shaka yake kumuhusu shangaziye ilizidi kuongezeka. Hakuwa na hakika kama ni kazi aliyoitiwa au alikuwa anaenda kuuzwa. Alijituliza tu kwa kujiambia kwamba hakuna msiba mwingine ambao ungekuwa mkubwa zaidi ya msiba wa kuondoka kwao. Alishusha pumzi ndefu akiwa huko nyuma alikoketi na kupiga kidogo hafifu ambacho kiliwashughulisha kiasi waliokuwa wameketi mbele. Erina na shangaziye walifika afisini mwa mwenye shirika hili. Dina alimsabahi mama mmoja ambaye alikuwa ameketi kwenye dawati kubwa. Dina hakumjua mama huyo, lakini alishuku kwamba ndiye ambaye alihitaji mfanyakazi wa nyumbani. Dina na Erina walikaribishwa na kujulishwa kwa mama huyo ambaye aliitwa Jemima. Erina aliambiwa kwamba mama huyo alikuwa na duka la kuuzia bidhaa anuwai hapo hapo Mji wa Matarajio. Aliambiwa kwamba atakuwa akimsaidia mama huyo. Jemima alimtazama Erina kwa macho yenye huruma. Macho ya mama huyo yalilenga kipaji cha Erina na kupenya hadi rohoni mwake. Alisafisha koo na kusema, "Hujambo Erina, mimi naitwa Erina." "Shikamoo mama," Erina alisema. "Marahaba mwanangu, habari za Wasiwasi kuhusu uhusiano mwema uliokuwa unaanza kujengeka kati ya mama huyu na Elina. Alihofia kwamba huenda mama huyu akafumwa na mshale wa huruma na kumwachilia Elina arudi nyumbani. Najua umeambiwa jina langu. Niruhusu nikufahamishe tena. Mimi naitwa Jemima. Huenda shangazi yako hapa tayari ameshakwambia ni mimi ninayehitaji usaidizi, Jemima alisema. Elina alinyamaza huku akimwangalia shangazi yake. Basi bi mdogo, ni mimi. Najua umeambiwa kwamba nina kiduka ambacho kinauza bidhaa huko mjini. Nina kazi nyingine ya kitaaluma ambayo mimi hufanya. Nitakwambia mengi zaidi baadaye, pengine tukifika nyumbani. Awali nilikuwa ninahitaji msaidizi kwenye duka hilo, ila naona kwamba msaada ambao ninahitaji zaidi ni juu ya mwanangu Jeff. Ana umri wa miaka 3 sasa, ila ana changamoto mbalimbali ambazo zinamhitaji mtu kumsaidia. Wamekuwa wakija wasichana wengine waliokomaa na wengine wabichi. Hata hivyo, hawakai. Kuna wale ambao wanajaribu siku moja na kushindwa, wanajiendea bila hata kunipa notisi, Jemima alimwambia Elina kwa masikitiko makuu. Elina alimtazama mama huyo kwa huruma. Alishangaa kwamba hata hao wenye pesa huwa na matatizo. Alitikisa kichwa tu bila kusema lolote. Jemima aliona unyonge kwenye macho ya Elina. Alishusha pumzi na kuendelea kuzungumza huku akimtazama Elina. Amesahau kwamba Elina alikuwa ameandamana na shangazi yake. Una umri wa miaka mingapi? Umekamilisha masomo yako? Je, una kitambulisho? Jemima aliuliza maswali haya huku akishuku kuwa msichana huyu hakuwa na kitambulisho. Ingawa Elina alionekana kama aliyekomaa kimawazo, mtu aliyemchungua kwa makini angeweza kuamua kwamba alikuwa mchanga sana. Elina hakusema lolote. Alilofanya ni kupitisha macho yake kutoka kwa Jemima hadi kwa shangazi yake. Yalipofika kwa shangazi yake, yalitua hapo. Ni kana kwamba macho yake yalimtaka shangazi ajibu maswali hayo. Ni kana kwamba yalikuwa yanamhukumu. Moyo wa shangazi ulikwenda mbio. Alihisi kwamba mama huyu alikuwa ameanza kumtia kwenye mtihani mgumu. Kabla ya Elina kutoa kauli ya kujitetea, Jemima alizungumza tena. "Hey, bi mdogo, unasemaje?" "Mama," alisema Elina, "mimi ninaweza kuifanya kazi ambayo utanipa. Nadhani hata huyo mtoto usemaye ukinifundisha namna ya kumtunza, nitaweza tu. Unaweza kuniamini mama." Elina alikamilisha kauli yake na kumtazama Jemima kana kwamba anangojea hukumu kutoka kwake. Jemima aliyasikia kwa makini maneno ya Elina. Alimtazama tena, nusura amwambie kwamba alikuwa amewaamini wengi kama yeye, akawaachia nyumba yake waisimamie na kuiendesha. Hata hivyo, aliyopata ni fadhila za punda. Alipomtazama Elina tena na kuwaza kwa kina, aliona kwamba lazima kulikuwa na sababu kubwa ya mtoto huyu kuchukuliwa kutoka kwao kijijini na kuja kufundishwa mjini. Kwa kweli shangazi yako hapa alikuwa Masomo yako ya shule ya upili. Sikuona kizuizi chochote cha kukuajiri. Itokeapo kwamba hujafikisha umri unaohitajika, sijui nitafanya nini. Sijui kama ni macho yangu yaliyonipiga chenga, lakini kidogo naona. Je, kauli yako shangazi ni ipi? Jemima alimuuliza Dina bila hata kumtazama. Mimi sina kauli. Aliyetaka kazi ni huyu. Aliwatuma wazee wake kwangu nimtafutie kazi. Hii ndiyo iliyopatikana. Huyu ndiye mfanyakazi. Stakabadhi zake nimempa mwenye shirika hili. Hata hicho kitambulisho anacho mwenye shirika. Sasa nyinyi wawili amueni. Dina alisema haya haraka haraka na sauti ya chini kana kwamba anachelea kusikika. Erina alimkazia macho shangazi yake kwa mshangao uliojiandika usoni mwake. Jemima aliona mtazamo wa Erina na kuingiwa na wasiwasi zaidi. Mama, mimi nimeshakwambia kwamba nitajaribu kadiri ya uwezo wangu kufanya kazi ambayo utaniagiza kufanya. Kama utaridhia hili, unaweza kuniajiri. Kama haitawezekana, nitarudi nyumbani kwa mama yangu, Erina alisema. Maneno ya Erina yalimshtua Dina zaidi. Aliona mipango yake ikitimkia hapo hapo mbele ya uso wake. Bi mdogo, nimekusikiliza kwa makini. Ikiwa kweli ni wewe uliyeamua kuitafuta kazi hii, sharti una sababu za kutosha. Mimi nitakuajiri, ila kumbuka kwamba si ile kazi ya hapo dukani ambayo ulikuwa umeahidiwa. Hiyo itabidi nitafutie mtu mwingine. Ni kazi ya nyumbani, si kazi rahisi na si kazi ngumu vile. Unachohitaji kuwa nacho ni mtazamo chanya, Jemima alimwambia Erina. Asante sana mama, nitakuahidi kwamba nitajitahidi kulingana na uwezo wangu. Kuhusu kitambulisho, hilo lisikushughulishe mno, yote yatatengenea, Erina alisema. Jemima alitikisa kichwa ishara ya kukubaliana na maneno ya Erina. Shangazi naye alishusha pumzi ndefu. Alimwambia bibi huyu kwamba yeye alikuwa amekamilisha kazi yake. Alikuwa amemtafutia binti kazi, mradi binti mwenyewe alikuwa mikononi mwa Jemima. Yeye alikuwa radhi kuondoka baada ya kupokea ujira wake wa mwisho. Aliwakumbusha Jemima na Erina kwamba iwapo ingetokea mkono wa sheria umtafute Erina na kumpata kwa Jemima, pasitokee yeyote wa kumwonyesha kidole cha lawama. Jemima alishangazwa na onyo hilo. Serikali itamtafutia nini ilhali mtoto alikuwa amefikisha umri unaohitajika? Hata hivyo, hakujibu lolote. Alikuwa amezoea vitisho vya matapeli kama huyu. Baada ya kumhoji Erina, Jemima alikuwa amefanya uamuzi kuhusu hatima ya mtoto huyu. Hakuhitaji kumwambia yeyote kuhusu uamuzi huo. Ilikuwa siri yake na Maulana. Baada ya Jemima kujaza stakabadhi hii na ile katika shirika hilo, aliandamana na Erina hadi nyumbani kwake. Bawabu aliyevalia mavazi yaliyoandikwa Ultimate Security aliwafungulia lango na kuwapungia mkono. Jemima alimwashiria Erina waingie ndani.
Nyumba yenyewe ilikuwa jumba hasa. Lilipatikana katika mtaa wa kifahari wa Nyati. Mtaa huu ulipatikana kitongoji duni cha Tokomea. Huku ndiko wakazi wa Nyati walikopata wafanyikazi wa nyumbani. Ni jumba ambalo lilisimama kwa mbwembwe kwenye kiwanja cha ekari 1. Ukilinganisha na mengine katika mtaa huu, hayo mengine yalionekana kama vijumba. Erina alipoliona jumba hilo alimwomba Mwenyezi Mungu ampe nguvu za kutekeleza majukumu yake. Kwa makadirio ya haraka, jumba hilo lilikuwa na vyumba visivyopungua vinane bila kuhesabu ile nyumba ya wageni iliyokuwa ubavuni mwa kasri hili. Alilitazama tena jumba hilo kwa mshangao. Japo huko kwao walikuwa na nyumba yenye sakafu ya saruji. Nyumba yenyewe ilikuwa ndogo sana. Hilo la Jemima lilikuwa mara 10 ya kijumba chao. Erina alizoea kukifuta vumbi kijumba chao na kukipiga deki kwa muda usiozidi dakika 40. Alipolitazama jumba la mwajiri wake, alikadiria kwamba ingemchukua kutwa nzima kupiga deki baadhi ya vyumba vyake. Hata hivyo, mambo yalienda kinyume na alivyotarajia.